Kuna watoto pia wanaitwa watoto wa mitaani. Kwa kweli mtaa hauzai. Wanaoita watoto wa mitaani ni kukwepa jukumu la kumuita mtoto wa Juma. Hakuna mtaa unaojifungua, hakuna. Kwa hiyo agizo langu kuanzia mjini hapa, kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Temeke, kuna watu wanazagaazagaa kwenye maeneo ya msingi, kwa mfano Tanzanite Bridge, ukienda pale Ubungo fukuzeni wote. Na hasa kwa mfano wale walemavu, kamateni wanaowaendesha kwenye vile vibaiskeli ambao wanaomba, kamata wale. Kwa nini? Tumethibitisha ni miradi ya walio ambao sio walemavu. Wale ambao sio walemavu ndio wamekwenda kukusanya kusanya kidogo walemavu, wanaanza kuwatembeza na vibaiskeli, mnawapatia hela, wanachukua wao wanaweka mfukoni, jioni wanamgawia yule shilingi 5,000 au 3,000, alafu ile hela kubwa ambayo wamepewa wanaondoka nayo. Ndio muone akili za watu. Kwa hiyo ulemavu sasa ni mtaji, wanakwenda kuwasaka huko vijijini. Kwa nitangaze rasmi. Kwa nini nasema haya? Mheshimiwa Rais ameboresha mazingira ya walemavu. Na ukienda hapa hapa Dar es Salaam hapa kuna kituo kikubwa kabisa cha kulelea walemavu. Zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa na serikali kwenye vituo vingi vya hapa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa na watu tena wanaoombaomba. Uko wapi? Huko barabarani. Kwa very serious, tunapoendelea na kampeni hizi zote na tarehe zingine, na hawa nao muondoe kwenye mabarabara ili miji yetu basi ibaki kuwa mizuri na misafi.